Kumbe huu ujinga ndio uliokuwa unafanyika wakati mimi naenda kazini. Sasa nimeona mpaka saa hizi mtu hajarudi. Inaonekana siku nyingine harudi kabisa hapa, ila siingii vyumbani mwao.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Kaka shikamoo.
Marahaba.
We Bahati. Hii saa ngapi?
Saa 2 mama.
Haya ndio nilikuwa nikiyasema. Wewe unalea ujinga. Bahati, unatoka wapi saa hizi?
Baba, leo kulikuwa na michezo shuleni ndio maana nimechelewa kurudi nyumbani.
Hivi saa 2 hii unarudi, huo uwanja wa shule umefungwa mataa?
Wamefunga sasa hivi.
Bahati. Haya, saa 2 hii mlikuwa mnacheza michezo gani huko? Mlikuwa mnacheza kombolela au?
Jamani, hebu mwacheni mtoto apumzike. Maana toka ametoka asubuhi, ameenda kupambana na masomo na michezo, anarudi tena huku nyumbani kelele. Ndo nini sasa?
Acha kulea ujinga huo.
Baba Sam, sio ujinga. Hebu saa nyingine umsikilize mtoto anachosema.
Mama, huyu Bahati asitufanye sisi kama hatujasoma. Hivi michezo gani hiyo ya saa 2 usiku? Yaani mpaka sasa hivi yeye hajarudi nyumbani.
We Sam, hebu kelele, unajua nini wewe?
Mama, sasa wewe mtetee. Kuna siku atakuja akurudie saa 6 hapa, alafu pia atakwambia alikuwa shule kwenye michezo.
Bahati alichokikosea ni kutokutoa taarifa tu kwamba jamani, leo kuna michezo nitachelewa kurudi. Hilo ndo kosa la Bahati. We Bahati, siku nyingine isijirudie hivi. Maana unatuweka wazazi wako roho juu, hatuna amani. Hebu mwacheni akapumzike mtoto jamani.
Wewe chunga akili yako. Patakushinda hapa. Mdudu we.
But this is last warning. Yaani next time ukirudia tena huo ujinga wa kurudi hapa umechelewa, mimi sitozungumza tena na wewe.
Sam, hebu kelele. We Sam wewe. Hey, unataka kunitibua saa hizi. Bahati mwanangu, nenda kapumzike. Yaani watu makelele tu makelele tu, tunashindwa hata kusikiliza taarifa za habari hapa. Jamani.
Mama, unamtetea sana huyu mwanao. Hivi ndo anaanzaga, mwisho wa siku nashangaa mtu ameshaharibika. Unataka kuniambia kwamba usipomkemea sasa hivi itakuwaje huko baadaye?
Saa nyingine muwe mnasikiliza hata mtoto anachosema. Huenda kweli kulikuwa na michezo.
Mama Bahati, huu ndio ujinga ambao mimi siupendi.
Hello.
Yes baby, mambo?
Poa, niambie baby.
Poa, umefika salama?
Namshukuru Mungu nimefika salama.
Ndio.
Sema ndio hivyo, nimekuta baba na mama hapo sebuleni wananisubiri.
Ilikuwaje tena?
Wewe acha tu nusu nipigwe, ila sema ndio hivyo mamangu kanitetea.
Basi nikushukuru kwa kuwa mama amekutetea, nimefurahi kusikia hilo, ila nakupenda sana Bahati wangu.
Nakupenda pia Mamtanga.
Yaani unajua natamani sana yani mpenzi wangu siku moja tukae pamoja, tuishi pamoja kama mke na mume.
Ya kweli hayo.
Siwezi kudanganya mpenzi, unajua namna gani navyokupenda.
Najua kweli unanipenda, hata mimi mwenyewe nakupenda.
Basi kama unajua hilo, nadhani unajua pia sina sababu yoyote ya kukudanganya katika hilo.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Ukifungua katika moyo wangu kwenye zile chemba zote nne, kila chemba yamejaa majina yako wewe tu.
Mimi pia nakupenda mpenzi wangu. Kila kukicha natamani kuona.
Kweli?
Kweli.
Yaani unajua hata ule muda ambao nimekuruhusu utoke, nilitamani tuendelee kukaa pamoja kwa sababu nilikuwa najisikia raha sana.
Okay, sawa, hamna shida mpenzi wangu.
Yaani sikutamani hata uondoke. Yaani nilitamani sana niendelee kukumbatia, tukae pamoja, najisikia furaha sana yani.
Basi sawa mpenzi wangu.
Ninashukuru sana kusikia hivyo, lakini unajua.
Bahati. Bahati.
Mama, mbona umenitisha hivyo?
Nakutisha na nini mwanangu? Haya, Bahati. Mwanangu, nataka niongee na wewe kidogo tu nikalale. Niambie, leo kwa nini umechelewa kiasi hiki?
Mama, leo kulikuwa na michezo shuleni na ndio maana nimechelewa.
Bado unaendelea kunidanganya. Mimi ni mtu mzima mwanangu. Yaani huo ni uongo kabisa. Hivi leo kwanza umemuona babako alivyokuwa amepaniki? Nimekutetea tu ili mradi basi yaishe. Kaka yako mwenyewe umemuona amepaniki vibaya mno. Na ndio maana mimi nikaingilia kati ili mradi yaishe tu hivyo. Lakini mimi ni mtu mzima na najua kabisa ile sio sawa.
Mama, leo shuleni kulikuwa na michezo na ndio maana nimechelewa kurudi.
Bahati. Na unamdanganya kabisa babako. Eti kiwanjani kwetu shuleni kumefungwa taa. Ha! We mtoto we. Hivyo viwanja vya ligi kuu vingine havijafungwa taa, sembuse wewe uje ufungiwe taa pale shuleni. Kweli Bahati? Sasa nisikilize mwanangu. Kitendo ulichokifanya leo sijakipenda. Na kama umeanza mchezo mbaya, humu ndani utatoka kama babako alivyosema. Sintoweza kuvumilia ujinga. Mzee Kapopo alivyo na ukali wake ule. Unataka kunitia mimi matatizoni?
Mama, naomba unisamehe. Haitojirudia tena, nitakuwa nawahi kurudi.
Basi lala salama mwanangu, na isijirudie tena mwanangu, sawa?
Sawa.
Ulale salama.
Na wewe pia. Usiku mwema.
Ah, nawe pia.
Swaumu.
Mambo.
Safi, karibu sana Swaumu.
Asante, vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Unaona mwenyewe bwana?
Yaani kweli nakuona uko sasa hivi. Yaani hali yako ikiendelea hivi bebi wangu, tutaendelea. Yaani mambo yetu yatarudi kama zamani. Misi.
Swaumu, ni afadhali umekuja. Manake wewe unakuwa na njozi wakati mwingine kama wale ndege wafuatao mizoga. Sijui ulijuaje kama utanikuta nje hapa leo.
Wewe acha, najua kuotea. Basi nimepita leo hapo. Nimemwona mke wako anashuti moshi wamfanyia hivi. Nikasema chance ndo hii, naenda kumuona bebi wangu. Maana sio kwa kukumisi huko bebi wangu.
Sasa Swaumu, naona kimfuko hapo umekuja nayo mambo yetu kidogo.
Mambo yamejaa hapa tele. Yaani nikasema yani leo ngoja nimpelekee mpenzi wangu. Ila sasa nikaona nisikuwekee kwenye ile chupa yetu ile. Nimekuwekea humo. Hata mke wako akija hapa vup anajua ni maji tu. Kasema leo si haba, ngoja nimbebe kidogo bebi wangu leo akachachue mdomo.
Vizuri. Achana nao wapuuzi hawa vizuri.
Ila dawa haitokuzingua maswala ya dawa.
Dawa tena sasa hivi unafikiri nakula sana, sasa hivi mimi mazoezi tu. Sasa hivi mimi mazoezi tu.
Wangu.
Mimi ndo ninavyokupendaga Swaumu.
Kitu kikali hicho. Vipi lakini? Yale mambo yetu yamekaa vizuri.
Hilo sio la kuliuliza.
Maana sijachangamsha damu siku nyingi.
Nakwambia we tulia. Tulia.
Bibi wangu nikupe na hii hapa.
Havina nguvu hivyo. Hii najua nikipiga pa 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 pa. Faster.
Baby, usije ukanipa kesi, mwisho wa siku nikaambiwa nimekuua.
Leo umenikumbusha mbali sana. Leo umenikumbusha mbali sana leo.
Mimi ngoja nikuache mpenzi wangu.
Wewe Swaumu, kwa hichi ulichokifanya, We nenda.
Ila baby nimekumisi sana.
Nikiwa na hichi najua niko na wewe.
Kweli?
We nenda.
Basi mpenzi wangu sawa.
Hamna shaka.
Nimekumisi jamani wewe.
Na mie pia.
Basi uje mimi nikuache. Maana sija mkeo akanikuta hapa na mabeseni yake ya miogo.
Haya. Karibu Swaumu.
Haya, kwa heri.
Haya.
Yaani unajua leo nataka nikupe show kali. Tena show kabambe. Leo naamini tutaenjoy sana kwa sababu hii ndio kwanza saa 3. By saa 9 mpaka saa 10 au saa 12 naamini tukitoka kila mtu jasho linavuja.
Kweli mpenzi wangu, mwenyewe nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu, kwa sababu nilikuwa nimekumiss na ndio maana hata shule sijaenda. Nimetoka nyumbani moja kwa moja nimekuja hadi huku.
Unajua ukiniambiaga habari ya kutokwenda shule naridhika sana kwa sababu mimi natamani siku moja uache kabisa shule yenyewe. Tukae ndani pamoja, uniandalie maji, tunaenda tunaoga wote, unanipikia, tunakula pamoja. Yaani hicho ndio kitu ambacho nakitaka.
Mboka, kamata wale.
Unajua nakupenda sana. Sasa Bahati unaenda wapi? Funguo ninayo mimi sasa. Tuje kina nani sasa mbona mnaniumiza bwana?
Hakikisheni hao watu mnawakagua mume mfukoni mwao, pengine wana bangi hao. Tunaelewana?
Sawa. Vua na sawa.
Vua, vua.
Changamka.
Changamka basi.
Vua viatu hivyo.
Vua viatu. Lete na iko.
Simu, nataka simu.
Wewe mbona unachelewa huko?
Ngeni huko.
Mimi afande, mimi nimefanya nini sasa?
Kelele.
Mume wangu. Nini tena Mungu wangu? Baba Sam. Baba Sam, nini tena? Jamani. Baba Sam, Mungu wangu. Hebu twende ndani. Kimekukuta nini tena jamani mume wangu? Hebu twende ndani. Mungu wangu. Hebu jikaze basi twende ndani.
Wewe unasikiliza madokta vijana. Wanaweza akakurupuka tu akakupa jibu lolote, anaumwa, haumwi. Wewe dokta nenda. Dokta mimi.
No.
Mimi niko timamu, nenda.
Sawa dokta, karibu tena.
Aya, asante shemeji.
Aya.
Ah, bye bye.
Goodbye.
Bye bye.
Nataka kumjua huyo aliyokuletea hiyo pombe.
Ndio maana mimi kila siku nasema wewe akili huna. Ulichofanya hasa kilichokutuma wewe uniletee mimi dokta ili anifanyie? Anifunge. Hawa niwekee drip ya nini? Konyagi. Mwendawazimu.
Lakini tambua unajiumiza mwenyewe, sio mimi. Hivi kwa nini una vituko hivi wewe mzee?
Anyway, mwili wangu maisha yangu.
Baki hapo hapo na pombe zako.
Peleka.
Kifa basi tutazika.
Wewe mwenyewe ushakufa, mimi najua.
Kwani wewe naye una tatizo gani?
Unaona sasa mimi naelewa basi. Yaani mimi sielewi chochote, yani watu wamenikuta kazini ndo kama vile nimezolewa tupa mle, nimeumizwa, yani sielewi chochote hapa nilipo baba.
Yaani unajua mimi mwenyewe hata sielewi yani. Unajua mimi nimetoka zangu kwenye mishemishe zangu, natembea nashangaa tu watu nao pia wamenivamia, wamenikamata, wamenitupia kwenye gari. Afu moja kwa moja nabebwa na kuja pale na wewe wanakuchukua pale, tunaingiza wote kwenye gari, tunaletwa huku.
Bora hata sisi labda tungekuwa hatuna kazi. Haya, mimi niko pale kazini nasukuma mdogo mdogo pale na washikaji nimekaa tu nakamatwa natupiwa. Mimi nimefanya kosa gani sasa hapa? Au sasa hivi ukiwa na kazi ndo wanakamata?
Sijui chochote. Huko nyuma hamna tukio lolote ambalo umeshawahi kulifanya?
Babu, mimi sina tukio lolote ambalo nimewahi kufanya. Ndo kwanza nilikuwa huko chuo, imetokea hapa juzi kati tu nikaa nimeacha pale. Yalitokea matatizo fulani home. Ndo nikaa napambana pambana pale kitengo pale. Lakini wamenisomba, wamekuja wamenileta hapa.
Na vipi? Kuna mtu yote ambaye umeshampigia?
Babu, mimi nampigia nani? Yaani mimi hapa unavyoniona niko mimi tu kama mimi. Sina mtu wa kumpigia na wala familia yangu haijui chochote. Yaani hawajui hata kama niko sehemu hii hapa sasa hivi hapa. Na huko yani najua yani maza yani ni pressure yani huko juu. Sio akipata hizi taarifa itakuwa.